Samueli, sasa tuambie, tuanzie hapo wakati umeenda kuulizia jeneza na wakati unaambia maaskari, amini madaktari kuhusiana na bei ya majeneza ulivyoulizia, pale sasa maisha yalikuwaje tena?
Nikaa nimeingia theater, nikafanyiwa upasuaji. Nilipofanyiwa upasuaji nilitoka nikiwa mzima, namshukuru Mungu. Kwa ile 200,000 ilinisaidia kwa ajili ya kununua chakula, kwa ajili ya kufanya vitu vingine nikiwa mgonjwa. Lakini nikiwa huko hospitali nilikaa muda mrefu mpaka nikapata nguvu za kutoka. Nilivyotoka,
Nani sasa alikuwa anakuhudumia wakati huko hapo hospitali?
nilivyokuwa pale hospitali nilipata rafiki ni mama, naye alikuwa amefanyiwa operation. Tulikuwa wodi moja na yeye. Kwa hiyo ndugu zake wakawa walivyokuwa namhudumia na mimi nahudumiwa, naletewa chakula, anachokula yeye na mimi napewa hivyo mpaka nilipopata nguvu nikatoka. Nilivyotoka nilikuwa nimebaki, nakumbuka nilikuwa nimebaki na shilingi 100,000. Ile 100,000 nikanunua kagodoro ka shilingi 20,000 vile vya wanafunzi. Alafu nikaenda nikapanga chumba mwezi mmoja, nilipe 15,000 nakumbuka. Nikanunua jiko la udongo na vitu vidogo vidogo, ile ile kaisha. Nikaanza kuishi Njiro sehemu moja panaitwa Nane Nane. Nilianza kuishi hivyo. Baada ya muda nikawa nimepigiwa simu kutoka kule kwa wale walionitesa. Mama akanipigia simu.
Wow. Kule Mwanza.
Ehe. Sasa alivyonipigia simu alikuwa ananipa tu taarifa ya msiba, watoto wake walipigwa radi wanne, wote wa kike walikufa kwa siku moja. Mvua ilinyesha, ile mvua iliambatana na radi. Akawa ameniomba niende nikafanyeje. Akaniambia dada zako hatuko nao tena, wamepigwa radi, wamekufa. Kamwambia sawa, mimi sina nguvu, mlivyonipiga kipindi kile mliniachia ukilema. Hapa nimetoka hospitali, kidonda bado kibichi. Unaona? Akaniambia kwamba ukipona uje. Kweli nilifanya hivyo, sikuwa na kinyongo. Nikapanda basi, nikaenda, nikawafariji hivyo na mimi nikaachilia msamaha.
Ukuogopa kwamba wangeenda kukutesa tena?
Nilienda na viongozi, sikwenda peke yangu.
Okay.
Nilienda na kiongozi mmoja ni wa CCM, yuko hapa hapa Arusha. Siwezi kumtaja jina, lakini na kuna kiongozi mwingine wa serikali. Niliwashirikisha, wakanisindikiza na mpaka tukawa tumefanyaje, tumerudi. Nimekaa zaidi ya mwaka mmoja
Kule Mwanza?
huko Arusha.
Okay.
Yaani tangu nilivyoletwa na yule boss sikurudi Mwanza tena.
Aha.
Maisha yangu yakawa ya Arusha huku huku. Baada ya hapo, baada ya kupita muda nikasikia tena yule kijana ambaye ndiye alinipiga sasa amegongwa na gari. Yeye yuko hai mpaka leo, akavunjika tu miguu, lakini mamake na yeye tukamzika mwaka jana mwezi wa 4.
Naye aliugua.
Yeye ali paralyze. Akawa amefariki, tukamzika mwezi wa 4. Kijana yeye yupo mpaka leo. Kila akiniona kwenye media analia tu, anaomba msamaha.
Ni mlemavu sasa.
Sasa hivi ni mlemavu. Unaona? Kwa hiyo mimi niliachilia msamaha. Hata nikienda Mwanza napita Singida pale, nanunua mafuta, nanunua vitunguu, nabeba napeleka.
Sasa huyo kijana nani anaishi na nani sasa?
Anaishi na watoto wake, yeye alioa.
Alikuwa ameoa.
Ana familia yao ipo, anaishi naye, babu zake wapo, mashangazi wajomba wapo.
Mke anaishi naye.
Kwa hiyo ndio maisha yaliendelea hivyo, lakini baada ya kutoka kwenye ule msiba nikarudi Arusha. Nilianza kutunga nyimbo za Injili za kumshukuru Mungu.
Kabla sasa ya hapo, unapokuja kuanza kusema unatunga nyimbo, uliwahi kufikiri kipindi hicho ulikuwa umeokoka au ulianzaje kutunga nyimbo? Na ulikuwa na kipindi hicho ulikuwa unasali makanisa gani labda?
Yaani nikiwa hospitali yule mama alinishuhudia. Alinishuhudia ni MTG. Alinishuhudia. Ingawa hapo wakati ananishuhudia Mwanza nilikuwa nimeshabatizwa, nilikuwa nasali makanisa ya AIC.
Okay.
Africa Inland Church Mwanza ndio makanisa hayo. Na nilikuwa naimba na kwaya ya vijana pale Geita wanaita Yeriko.
Okay.
Nimesali hapo nikawa naimba kwaya. Kwa hiyo nilivyokuja huku sasa nikawa napata nani, baada ya kunishuhudia yule mama akaniambia, mbona Samuel naona una utumishi mkubwa ndani ya moyo wako. Kamwambia mama, nilikuwa naimba kwaya.
Kipindi unaimba kwaya Mwanza, ni kipindi unaishi na kina nani? Na wale waliokuwa wanakutesa?
Yule mama ambaye nilikuwa nauza vitumbua kwake Geita.
Aha, okay.
Ehe. Kwa hiyo nikawa tunaongea tu vizuri, akawa ananitia moyo, ananisaidia hivyo. Baada ya siku tukaa kama ndugu, wakati mwingine ananitumia mchele, ananitumia mafuta hivyo. Kwa mfano kuna mafuta haya hapo hayo nayo mtu tu amenitumia.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nimekuwa na watu ambao wananisaidia kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo nikawa nimeanza kufanyaje kuimba, nikapata kazi nani restaurant moja iko Njiro. Nikawa najibana, napata hela ya kwenda studio. Natoka kazini saa 3 naenda studio huo huo usiku, naenda na rekodi.
Unakurekodi.
Albamu yangu ya kwanza inaitwa MV Bukoba. Niliimba maisha ya wazazi wangu na maisha yangu kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja nikatoa albamu ya pili ambayo nasema Nani Anifute Machozi. Albamu ya pili ni kipindi ambacho corona iliingia.
Kwa mwaka, albamu ya kwanza umetoa mwaka gani?
Nimetoa 2017.
Okay.
Ehe.
Na ilipokelewaje na kwenye soko?
Nilikuwa sijui kuimba vizuri, lakini namshukuru Mungu kila nilipokuwa naenda napata kibali, nauza DVD zangu, napata hela ya kujikimu, nalipa kodi, naishi hivyo. Baada ya hapo nikaona kama nimepokelewa vizuri kwenye media. Nikaja nikatoa albamu ya pili. Hii nani inasema Nani Anifute Machozi. Hii albamu ya Nani Anifute Machozi, yani nimeimba huo wimbo Nani Anifute Machozi, ndani yake tena nikajijibu ni Yesu tu. Hiyo albamu ilipokelewa vizuri na ndio inafanya vizuri mpaka sasa. Hiyo albamu ya Nani Anifute Machozi niliimba nikiwa nimeugua sana kipindi cha corona, niliumwa nikahisi nimepata corona, lakini ilikuwa sio corona. Kwa hiyo nikawa ndani peke yangu, hakuna mikutano, hakuna semina, hakuna makongamano, hamna sehemu ninayoalikwa. Yaani nikahisi nitakuja kufia ndani. Unaona, ndio nikajikuta nalia tu, sina msaada. Kila unayempigia simu anasema hali ni ngumu, kila unayemuomba msaada anasema hali ni ngumu.
Kule hotelini ulikuwa bado unaendelea kufanya kazi, ulishaacha?
Mwenye hoteli alifunga. Baada ya corona biashara ilikuwa ngumu.
Okay, kipindi cha corona.
Kwa hiyo akafunga, wafanyakazi tukapumzishwa. Baada ya hapo niseme kwamba mpaka sasa namshukuru Mungu, hii albamu ndio inafanya vizuri, na ndio maana mpaka sasa hivi hapa nilipofika niseme ni mkono wa Bwana umenibeba.
Hongera, hongera sana. Kwa hiyo hapa sasa ndo unapoishi sasa hivi.
Nimepanga hapa, naishi hapa.
Albamu ya pili umesema imepata nani mwitikio mkubwa kwa watu.
Ndio imepata mwitikio mkubwa, lakini ninauza hizo CD zangu, nauza flash, lakini pia niliamua kutoa kitabu cha historia ya maisha yangu. Unaona? Kwa hiyo jina la Samuel MV Bukoba walinipatia serikali au viongozi waliokuwa wanalia kile wanatunza kile kituo, wakasema tumuite tu jina hilo pia ni kumbukumbu kwa nchi yetu. Wakaamua kuniita MV Bukoba, jina la ajali.
Okay. Okay. Sasa kuna ndugu zako ambao waliwahi kujitokeza kwa kipindi chochote toka kipindi hicho mpaka sasa hivi wakataka kuja kusema kwamba wewe ni ndugu yao?
Walijitokeza, lakini sioni kama wananijali kama ni ndugu yao, kwa sababu kama mimi ni ndugu yao,
Au waliojitokeza walikuja kipindi gani na ilikuwaje mpaka wakajitokeza kuja kutaka kusema kwamba wewe ni ndugu yao?
mimi kwa ujumla nimekuwa nikitembea makanisa mbalimbali, naenda naimba, lakini pia naelezea historia ilivyokuwa, natafuta ndugu zangu. Wakawa wamejitokeza walivyojitokeza, tukawa tumeambiwa na kiongozi mmoja, siwezi nitaja jina, kwamba likapime DNA, lakini hawakukubali. Wakasema kwamba haina haja ya DNA, iwe ni ndugu yetu. Unaona, hawakukubali.
Na mimi nikasema sawa, kwa sababu hata kama hatakuwa ndugu zangu au ni ndugu zangu, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu nimetafuta kwa muda mrefu, ndugu zangu hawajawahi kupatikana. Kama nyinyi ni ndugu zangu nawakaribisha. Lakini mpaka leo ninavyoongea hivi hawajui ninapoishi. Wanajua tu kwamba ni Arusha, lakini hawajui ninaishi wapi. Hata kama kwa mfano leo nikipata shida, nikapata tatizo, hawako tayari kunisaidia. Kwa hiyo najiona niko peke yangu vile vile. Sina msaada wowote. Mungu alikonitoa ni mbali. Tangu nikiwa na miaka 4 mpaka nilipofika hapa, kwa akili za kibinadamu ilikuwa haina haja ya kutafuta hata ndugu. Kwa sababu tayari Mungu amenipa ndugu wengi. Hata wewe mwenyewe hapo ni ndugu tayari. Unaona? Kwa hiyo imefikia hatua nikakata tamaa. Kwa sababu kama wewe ulikuwa na shauku unamtafuta mtoto wako, umekuja kumpata, sidhani kama ungeweza kukaa mbali na mtoto. Otherwise ungekuja kumchukua ukaenda ukaishi naye, au kama yule mtoto yeye mwenyewe ndo aseme kwamba baba, mimi niko tayari kujitegemea, nitakuwa nakuja kufanyeje, kusalimia. Hakuna kitu kama hicho. Hawajawahi kukanyaga hapa zaidi ya waandishi wa habari, zaidi ya watu wengine. Lakini hao ndugu wanaosema ni ndugu zangu hawajui ninapoishi. Kwa hiyo hata kama nikiugua, naosaidiwa nasaidiwa na kanisa, nasaidiwa na watu wengine. Ndio hivyo maisha yangu yalivyo mpaka sasa. Lakini pia naishi na wadogo zangu ambao sio wadogo zangu wa kuzaliwa. Niliwachukua kituo cha watoto yatima ambapo nilikuwa nalelewa mimi. Kwa mfano kuna mdogo wangu anaitwa John, yeye alitupwa akiwa hata kitovu hakijakatwa.
Huko kwa Mwanza.
Huko kwa Mwanza. Akaletwa pale kwenye kile kituo, mimi ndio nikawa kaka yao, nikawa nawaogesha, nafanya nini, usafi kila kitu. Maana mimi nilikuwa nimeshakuwa sasa. Kwa hiyo mimi nikawa kama kaka yao. Kwa hiyo nilivyokuwa nikienda kusalimia, napeleka nguo, huwa nafikia hatua naomba msaada kwa Watanzania wenye nguo, wenye chakula, wenye sabuni, wananitumia, napeleka kule kituoni. Naenda nafanya hiyo ibada. Sasa nilivyoenda alinililia sana, akasema mimi naenda na kaka. Ni kweli nilikuja naye, lakini alianza kusoma akamaliza la 7 akafaulu. Alivyofaulu mimi ndio nikawa namsomesha. Kwa hiyo CD zangu nazouza, vitabu nachukua napeleka mahitaji ya shuleni. Anasoma yuko form 3 na anafanya vizuri mpaka sasa. Namba yake ni namba 5, namba 3 ndo anacheza na hizo namba 2. Mwingine yuko chuo Dodoma anasoma.
Na huyo pia unamsomesha wewe mwenyewe?
Nilikuwa nasaidiwa na watu, lakini yuko mikononi mwangu.
Okay.
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri, mwaka huu ni wa mwisho anamaliza.
Hongera sana.
Kwa hiyo watu wanavyokuwa wananisaidia sio kwamba natumia mwenyewe na nani, natumia na wadogo zangu.
Hongera sana.
Asante.
Samueli, maisha yako yanasisimua sana. Unajua ulikotoka mtu anaweza akasikiliza. Mimi nimejifunza kitu kwamba bado uliwahi kujiuliza kwamba Mungu alikuwa anakupenda toka kipindi kile. Uliwahi kujuta kwenye maisha ukasema toka umeingia sasa kipindi umeokoka, kuna kipindi ambacho ulishai kukaa tena ukajutia maisha baada ya kumpata Yesu?
Baada ya hapo niseme kwamba baada ya kuokoka namshukuru Mungu kwa sababu ndani ya wokovu niseme nimepata matunda ya kupata ndugu wengi. Na ndio maana nimekuambia pale mwanzoni, naweza nikakaa tu nafikiria mawazo na nafikiria kodi ya nyumba, lakini katika kufikiria huko unashangaa tu unapigiwa simu, Samuel, na sadaka yangu nataka nitume hivyo. Kwa hiyo nikawa najisikia tu furaha na faraja kwamba kumbe ukiokoka kuna furaha ya milele ambayo unaweza ukailisi kutoka kwa ndugu ambao wako makanisani, kwa waumini ambao wako makanisani. Kiujumla sijai kujuta baada ya kuingia kwenye wokovu na ufurahia wokovu, lakini pia namfurahia Mungu kwa kuniokoa. Sio kwamba mimi nilikuwa ni mkamilifu mbele zake, au sio kwamba labda wale waliokufa walikuwa ni watenda dhambi kuliko hata mimi. Just imagine ukiangalia ndani ya ile ajali kulikuwa na watoto wengi, kulikuwa na wasomi, kulikuwa na matajiri wenye pesa zao. Unaona, kulikuwa na Na watu wanaojua kuogelea, lakini walikufa. Kwa nini walikufa? Siwezi kujua. Lakini mimi kwa nini Mungu alinitumia mkungu wa ndizi? Maana ule mkungu wa ndizi kwa kibinadamu unaweza kufikiria ni mkungu wa ndizi, lakini ulikuwa sio mkungu wa ndizi, ulikuwa ni mkono wa Bwana.
Yes. Ni malaika. Yaani Mungu alituma malaika.
Na ukiangalia bado hapo mkungu wa ndizi umeninasa, bado ninaelea hapo. Ndani ya maji kuna vitu vyenye ncha kali. Unaona, kuna mamba, kuna samaki, kuna viboko, kuna vitu vinginizuru, lakini Mungu alinizungusha uzio, sikuweza kuzulika.
Ongeza kukumaliza.
Bado nikatupa kwenye maiti, bado Mungu akanichomoa. Kwa hiyo niliona kwamba ni zawadi kubwa ambayo amenipa, nifanyeje? Nimtumikie yeye kama yeye. Kwa hiyo huwa sijuti, na namshukuru Mungu, huwa napata mialiko inanisaidia, inanisukuma.
Hongera sana.
Hivyo hivyo naendelea na maisha yangu, na mpaka sasa namshukuru Mungu nimepata mchumba.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Ni naye ni unasali naye kanisa moja?
Yeye analewa na babake mkubwa huko Mtwara, na tunatarajia Mungu akipenda harusi itakuwa mwezi wa 8 mwaka huu.
Mwaka huu. Okay.
Ndio.
Mipango yote kila kitu imeshakaa sawa.
Ndio hivyo, yani hapa sasa hivi ndio naumiza kichwa kutafuta hela ili baadaye tuje tufanikishe swala la harusi.
Okay. Okay, hongera sana. Sasa mtazamaji ambaye anakutazama kupitia chaneli yetu, mwambie nyimbo zako anaweza akazipata wapi, kuanzia nyimbo za kuanzia DVD ya kwanza mpaka sasa hivi. Na utambie pia kitabu chako ambacho umesema umeeleza historia ya maisha yako pia kinapatikana wapi?
Kitabu najiuzia tu mimi mwenyewe, maana sijapata sehemu ya kukipeleka book, nani zile bookshop. Na tembea makanisani nauza, lakini DVD au flash zinapatikana kwa mtandao wa YouTube. YouTube natumia Samuel MV Bukoba. Napatikana kwa hilo jina.
Okay.
Mitandao ya kijamii yote natumia jina la Samuel MV Bukoba. Facebook, Instagram, Twitter ni hilo jina.
Okay. Pengine wapate kupata namba yako kama kuna mtu anaweza akaguswa labda na maisha yako, akatamani kufanya kitu chochote kwa ajili yako, au pia kukupa mialiko kwa sababu wewe ni mwimbaji.
Nitashukuru. Kwa mfano, unajua hata Biblia inasema, katika Biblia inasema kwamba mbeba maono hafi mpaka maono yake yatimie. Ina maana kwamba bado hajatimia, lakini pia Mungu ameshanipa nyavu, nahitaji kwenda ziwani nikavue samaki. Kwa hiyo siko tu hivi labda kuomba msaada, nimebweteka, hapana. Kupitia kama watu wanapokuwa wananialika, nenda naimba, wananisapoti, wananunua DVD zangu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kwa wale watu ambao wanahitaji kunisapoti, Mungu atawabariki. Na ninatumia Voda na Tigo. Voda ni 0759 26 25 77, 0759 26 25 77, na namba ya Tigo 0710 23 66 12, 0710 23 66 12. Naishi Arusha, Ngaramtoni.
Amen. Yes, mtazamaji, ni maisha ya kaka Samueli ambayo ni ya kusisimua ama kwa hakika, kama ambavyo amesema mbeba maono hafi. Ninajua kuna mahali Mungu Samueli alikuwa amemkusudia, ndio maana alimuokoa kuanzia kwenye ile ajali ya kwenye lile tukio la kwanza kabisa, Mungu akamuokoa, hakufa, akamtetea. Lakini umesikia changamoto nyingi za maisha ambazo amezipitia, lakini jina la Bwana libarikiwe kwa kuwa pia Samueli alifika mahali pa kutambua kwamba bila Mungu hawezi. Kwa hiyo Samueli sasa hivi ameokoka, anamjua Mungu, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ambavyo umesikia. Lakini pia sio mwimbaji tu wa nyimbo za Injili, anao pia yeye amesema pia ni designer wa nguo za kike na za kiume. Lakini pia ni mtu wa Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatazama mtazamaji, pengine unaweza ukaguswa na ushuhuda wa kaka Samueli ukatamani kufanya chochote, labda ukampa hata ajira kwa wale ambao ni madesigner, labda una ofisi, una kitu kama hicho, ukampa na yeye labda nafasi akaweza kuendeleza kipaji chake hicho. Lakini pia kwa wale ambao wanatazama pia ni wachungaji kutoka kwenye makanisa mbalimbali, na yeye pia ni mwimbaji, unaweza ukapata nafasi pia ya kuweza kumwalika kwenye kanisa lako na akaja akahudumu. Hii ni NYTV mtazamaji, kukuletea taarifa hii na story hii ya kusisimua sana ya kaka Samueli. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera nilikuwa na director Pasco William Nyamwihula. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii NYTV.